Bwana mjuzi, nimesikia malalamiko mengi ya watu kutoka mtaani wakiwa wanalalamika namna ambavyo matumizi ya data kwenye simu zao yamekuwa makubwa. Anajiunga bando na baada ya muda mfupi kuwasha data, bando linakwisha na hakuna cha maana ambacho amefanya. Na wengi wamekuwa wakilalamika, wengine wamefikia hatua ya kuanza kulalamikia mitandao ya simu kuwa inafanya wizi wa data. Lakini nikwambie tu mjuzi, kuna namna simu yako inatumia data pasi na wewe kujua. Na leo nitakwenda kukufahamisha mengi kuhusiana na hizi background app ambazo zinatumia data pasi na wewe kujua. Bwana, leo kazi yangu ni moja tu, kukupa lishe ya ubongo ili siku nyingine uweze kuondokana na haya mambo madogo madogo. Mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka UjuziKazi, na leo ninakwenda kukujuza njia kadhaa ambazo unaweza ukafanya kuhakikisha hizi background app hazitumii data pasipo ridhaa yako. Unachotakiwa kufanya ni kitu rahisi. Chukua simu yako, alafu nenda kwenye setting, sehemu iliyoandikwa setting. Kwa Kiswahili tunasema mipangilio. Ukishafika hapo kwenye simu yako kwenye setting, hatua ya pili, nenda sehemu iliyoandikwa network and internet, au wakati mwingine imeandikwa connection, alafu kisha ufungue hapo. Kwenye simu zingine za Android utakuta imeandikwa wireless and networks. Sasa hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, nenda sehemu iliyoandikwa data usage, ifungue, na kisha nenda sehemu iliyoandikwa mobile data usage, kisha ifungue. Itakuletea orodha ya application zote zinazotumia data katika simu yako. Hatua ya nne, baada ya kuziona hizo application, punguza matumizi ya data yanayotumika sehemu ya nyuma, yani background, katika simu yako kwa kuchagua application yoyote ile ambayo hutaki itumie data kila wakati na kisha ifungue. Ukishaifungua utakwenda kwenye sehemu iliyoandikwa Allow background data usage au background, kisha izime ili isitumie data. Ukishaenda pale ukaona zile application zote, utakuta application ambayo imetumia sana, imetumia sana mpaka ile ambayo haitumii sana. Kwa hiyo ukishaona ya kwanza kama ni Facebook, basi utakata, utaenda kwenye info ya app ile. Ukishaifungua info ya app, utaenda kwenye sehemu kwa mfano hapa najaribu kukuonyesha Facebook, unaenda kwenye app info, alafu unaenda kwenye mobile data and wifi. Ukifika hapo utaweza kuona sehemu iliyoandikwa background data, na pale watakwambia enable usage of mobile data in the background. Utafanya hivyo kwa application zote ambazo zimekuwa zikitumia data kwa kiwango kikubwa. Fanya hivyo ili uweze kupunguza matumizi ya data na uache kulalamika. Bwana, baada ya kufanya hivyo, kitu cha msingi unatakiwa ukumbuke ni kwamba kitendo cha kupunguza au kuondoa kabisa matumizi ya data yanayotumika sehemu ya nyuma ya simu yako inaweza pia kusababisha baadhi ya application kutofanya vizuri kazi zake. Ukishakutana na tatizo hili, unaweza kuchagua application inayoleta shida na kuwasha tena, kuswitch on ili itumie data kwenye background. Utakwenda pale kwenye, kama ambavyo nimekuelekeza, utaweka allow ama uta enable pale ili iweze kutumia data kwenye background ili application hiyo isilete shida. Ila kwa zile ambazo hazina shida, basi unaweza kuacha hivyo hivyo. Hiyo ndio lishe ya ubongo leo kutoka UjuziKazi. Mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka UjuziKazi. Tutakutana tena hapa wakati mwingine.